Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, subscribe sasa kwenye chaneli yetu ya Megatune TV.
Mahindi mpaka muda huu bado hajakomaa, ila nilisokuyafanyia usafi ndio sababu. Najua nichelewa kuyafanyia usafi na ndio maana unayaona kwa ndio maana hayakomai kwa sababu sikuyafanyia usafi. Sijui nikaita kamdada kanakaa kako vizuri. Huyu msichana huyu na mazingira haya yako vizuri sana. Unajua hizi kazi zetu za shambani hizi lazima tuna nini? Dada, samahani. Naomba nikakusalimia.
Bila samahani.
Upo vizuri?
Niko poa.
Sasa dada, mimi nilikuwa naomba kuongea na wewe kidogo.
Ongea tu nakusikiliza.
Niongee? Basi kama niruhusu niongee, basi nilikuwa naomba usogee kwa hapa hivi.
Ongea.
Tukaongea hata kwa hapa. Sasa mimi kusema kweli dada, nimekupenda na ndio maana nimesimamisha kazi zangu pale nilizokuwa nafanya. Nimeomba tu nije niongee na wewe mawili matatu hapa nilipo mimi. Sina mwanamke, niko mwenyewe na unaona vitu kama hivyo vinakuwa vinanibanabana, nashinda tu nyumbani, kazi nashindwa kwenda. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu yani kama kuna uwezekano mimi niwe na wewe. Dada, mimi kwa kweli mimi nakuahidi kwamba nitakununulia, ukikubali nitakununulia gari jipya kutoka bandarini na nitakununulia simu kubwa ambayo hujawahi hapa mjini. Simu kubwa kabisa.
Simu.
Kubwa utaitumia wewe, ambayo mimi mwenyewe hapa nipo sija kuishika, lakini wewe utaishika. Simu kubwa ili ukinikubalia, mimi nipo tayari kukugharamia, nitakufanya uwe pekee, yani uwe wa pekee.
Niko peke yangu kabisa.
Yaani uwe peke yako, yani peke yako. Hakuna mwingine atakayekuja sijui nini sijui nini, hapana, ni wewe tu kwenye ndoa hii. Mimi nilikuwa naomba niwe na wewe hivyo.
Sasa mimi hapo. Kubali kakubali ila sio uongo. Mimi niambie ukweli kabisa.
Kweli mimi siwezi kudanganya, ni kweli kabisa. Mimi siwezi kudanganya.
Kabisa. Hauna mtu mwingine, hujawahi kuoa.
Yaani mimi hapa ni wewe tu, yani hapa nilipo mimi bado kijana tu mdogo, sijawahi kuoa, lakini sasa nimeona umri niliofikia niwe na mtu, niwe na mwenzangu.
Baba Kurukuchu. Baba Kurukuchu. Baba Kurukuchu. Mangu. Mangu. Ah, huyu mwanamume atakuwa wapi jamani? Nimetoka nyumbani sina funguo, nitamtoa wapi? Mangu. Bakurukuchu.
Kwa mimi labda sasa
Ah. Huyu ni mume wangu unayemjua mimi au macho yanaangalia vibaya? Ah? Hapana, siamini mama. Ah, Mungu wangu, hata sijui nifanyeje leo. Ah, Baba Kurukuchu unayemjua leo hii ndo anafanya mambo kama haya? Hapana, au sio yeye?
naweza kuondoka naye kwa muda huu. Naweza kuondoka naye kwa muda huu.
Nini wewe?
Bakurukuchu huyu ni nani?
Nini tena na wewe jamani?
Bakurukuchu huyu ni nani? Sina kuuliza.
Hey. Sasa
Sina kuuliza wewe huyu ni nani?
wewe vipi? Huyu nani anayeongea?
We mtoto, kwanza sogea huko, sina shida na wewe, labda na shida na mume wangu. Sawa eh? Mpaka hapo upo. Hivi wewe mwanaume.
Mume wangu, mke wangu. Mke wangu kwani
Hivi wewe mwanaume una akili zinakutosha? Nyumbani watu wanakutegemea wewe. Chakula hakipo. Mimi nahangaika naenda kwenye vibarua eti nitafute chakula, nahangaika na kutafutia na wewe mwanaume mzima chakula. Ila wewe mwanaume, mimi nimetoka nyumbani, nimeenda kwenye chama, nimefika nyumbani nakuta nyumba imefungwa.
hapana.
Ninakuja huku shambani najua upo unafanya kazi. Nilikuwa nimefuata funguo niende kutafuta sare ya chama, wewe unafanya mambo ya ajabu kama haya.
Hapana mke wangu,
Hapana mke wangu nini? Unayofanya ni sawa?
hapana mke wangu, mke wangu hapana.
Hapana nini, nimekuumia kwa mangapi? Mtu mwenyewe ujiheshimu.
Hapana mke wangu, mke wangu usiviongelee hapa jamani. Mke wangu je.
Mwanaume mwenyewe una hata haya wewe. Kila siku wewe mwenyewe ukojoa kitandani.
Oh, mke wangu.
Una hata beseni.
Mke wangu.
Unakuja kwenye vichupa unatunza mvunguni mwa kitanda.
Twende nyumbani mke wangu. Nyamaza, nyamaza mke wangu.
Unaona?
Uko hapa tu unafanya mambo ya ujinga. Ndani hujaasa chakula. Eh?
Hapana mke wangu, mke wangu.
Watoto wanaenda shule. Baadaye upalilie magugu huku watoto tuone kama wataenda shule. Upo tu kwenye vitoto vidogo vidogo. Hivi vitakusaidia nini hivi?
Mke wangu na wewe jamani,
Mke wangu nini? Mke wangu nini? Mke wangu nini?
Twende nyumbani mke wangu, twende, twende.
Mimi nikajua mwanaume wangu mstaarabu, kumbe ni ovyo tu. Kikojozi. Acha nikumbue. Acha nikuumbue.
Mke wangu, ni mke wangu jamani.
Acha nikuumbue.
Wangu inaongelea hata huku mke wangu.
Au nikutwange. Si unanijua?
Hapana mke wangu, mke wangu hapana, mke wangu, mke wangu hamna mke wangu, mke wangu.
Si unanijua? Si unanijua?
Mke wangu niko chini ya miguu yako mke wangu, acha tu, acha.
Si unanijua?
Nakujua mke wangu.
Hivi wewe unataka nikufanyie nini mpaka ulizike?
Mke wangu jamani, mke wangu naomba tu yaishe mke wangu. Yaishe twende nyumbani.
Sasa kilichobaki mimi ni bora niondoke.
Yo mke wangu hapana, mke wangu usiondoke, mke wangu usiondoke, mke wangu, mke wangu hapana, mke wangu, mke wangu jamani, mke wangu usiondoke, usiondoke.
Ni bora niondoke. Kama umeanza kunizalisha na vitoto vidogo kama hivi, hivi wanawake wenzangu watanielewa nini? Mimi mtu mwenyewe na heshima zangu, nina adabu zangu.
Mke wangu jamani.
Yaani mtu mwenyewe ovyo.
Sasa mke wangu ukiondoka mimi,
Mimi ni bora niondoke. Unaanza kunichanganya hivi vitoto vidogo vidogo hivi.
mke wangu ukiondoka mimi nitaishi.
Hivi kama kitoto kama hiki kitakusaidia nini kwa mfano?
Ni tena dadangu, nakushauri bora tu uondoke. Maana hizi shida huwezi ukazivumilia, na watu kama wamesha kuzoea unaishi vizuri. Kama ameanza hivi bora usimvumilie uondoke zako. Dadangu mimi nakushauri bora tu uondoke. Maana hizi shida utakuwa huziwezi.
Jamani, jamani, asiondoke jamani, asiondoke jamani.
Hizi uende tu. Kama amesha kushinda na tabia zake tu, wewe bora uende tu.
Ah, kumbe ndo mambo yenu. Unataka niondoke mimi, uolewe wewe. Eh? Sinaongea na wewe?
Hapana dada.
Sasa nataka wewe sasa. Sasa ninachokitaka kwako, tuondoke nyumbani tutaenda kumalizana huko huko. Pita hapa.
Jamani,